Baada ya kutoa uamuzi uliotikisa siasa za humu nchini kwa kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais na kuiweka Kenya kwenye ramani ya kipekee, huku taifa hili likiwa la kipekee barani Afrika kufanya uamuzi huo wa kihistoria. Jaji Mkuu David Maraga leo alivua vazi rasmi la jaji mkuu na kuvalia lile la muumini wa kanisa la Seventh Day Adventist hapa jijini Nairobi. Kwake kila siku ya Jumamosi ni siku ya kumpa Mungu shukrani,
He says in verse 41, and we justly.
na hapa akaonekana kuungana na waumini wengine
Where they live under difficulties, but you help them.
bila ya majivuno yoyote wala kupewa kipaumbele. Kwake siku ya leo ni siku ya kawaida tu. Baada ya sala, wakubwa kwa wadogo walitaka kumtia machoni na wageni nao hawakuachwa nyuma. Baada ya hayo yote, Maraga na mkewe walifululiza hadi katika shule ya upili ya Moi hapa jijini Nairobi kulikotokea mkasa wa moto, na hapa hakuchukua muda ila akawatunuku zawadi ya maombi kwa
This afternoon we have come here as friends, as relatives.
mkasa uliowafikia ndugu, jamaa na marafiki wa wanafunzi wa shule hii. Huku siku ya Jumamosi ikiwa ni siku yake ya kufanya ibada, Maraga aliapa katu hatofanya kazi siku ya Sabato.